Kristo. Taji letu hapa mwishoni, labda nitoe tu shukrani. Mengi tumezungumza wakati wa tafakari pamoja. Kwanza naendelea kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwamba huyu Mungu anayeita ndiye aliyewezesha pia kufika siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini wanasema kila anayeshukuru anaomba. Katika hilo hilo la kumshukuru Mungu, basi nazidi tunazidi. Neno kanisa mara nyingi linapenda kutumia ujumla katika mazungumzo yake, kwamba magisterium inatumia neno ujumla. Kwa hiyo inaposema mwaka mmoja wa kuwa askofu, kwa kweli taswira yake sahihi ni mwaka mmoja wa uaskofu wetu, sisi sote ndio ujumla wa kanisa. Kwa hiyo kanisa huwa likiandika linasema katika mwaka wetu wa tano, katika mwaka wetu wa sita, katika mwaka wetu wa sita, wa tatu, wa kwanza tumepata mapadri wawili. Kwa hiyo ni katika uaskofu wetu, tujipongeze katika uaskofu wetu. Manake askofu bila mapadri, askofu bila waumini, bila watawa, singekuwa na kazi ya pekee. Labda kama hata wale wanaofanya kazi kule kuria kule Roma, maana yake wamepewa wajibu maalum wa kuwahudumia watu. Kwa namshukuru Mungu katika hilo. Lakini la pili ni washukuru wote nyinyi mlioko hapa. Nianze kwa wapendwa na waheshimiwa sana mapadri ambao wako hapa. Kwa namna ya pekee, naibu askofu kaimu hiyo nafasi, ingawa naona paroko wetu kama anawatambulisha kuwa naibu wa watawa. Ni kweli naibu huyo huyo wa watawa amefanywa kuwa kaimu wa maana yake anaikaimu nafasi ya naibu askofu. Sawa, Baba Fabian, tuzidi kumwombea afya yake bado hajatengemaa vizuri. Nawashukuru sana ninyi wote hasa mapadri ambao mko hapa, kwamba mmeacha majukumu yenu. Wengine Jumatatu wanachukua kama siku yao ya mapumziko. Naona kuna mapadri wametoka Pakistani na watu wametoka Marongo wako hapa. Kuna mapadri wageni pia kati yetu kutoka Afrika ya Kusini, kutoka Arusha, lakini mapadri wetu pia wa jimbo, naomba tuwapongeze pia. Hayo makofi hayatoshi katika mwaka mmoja wa uaskofu wa mapadri. Makofi kuzidi hayo muwape watawa pia, ambao wako hapa. Kuzidi hayo makundi yote mawili, basi tujipe sisi sote makofi. Basi nawashukuru sana. Mimi naelewa, kila mmoja wetu anaelewa kwamba leo ni siku ya kazi, na ninyi mmeacha shughuli zenu na mko hapa kwa ajili ya misheni ya Ekaristi Takatifu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana. Na kwa namna ya pekee watoto wa Utoto Mtakatifu, asanteni sana watoto wa kipapa, tuwapigie makofi nao. Naona kwa mara ya kwanza namuona mtoto anailisha hii kwaya kubwa ya watoto. Mtoto hongera Siku ya Alhamisi na ukaribishwe. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi kabisa, zaidi ya hii idadi tunategemea hii kanisa litatosha. Na nyinyi mliotoa zawadi tunawashukuru sana. Najua mjamaliza zawadi, na zile zilizobaki mlete tena Alhamisi, mlete kwa ajili ya waseminaristi wetu. Basi nikifikia hapo, nimeshasema naibu askofu, namshukuru kwa maneno mazuri na matashi na sala. Bado naendelea kuomba sala zenu, kwanza kwa ajili yangu mimi binafsi, lakini pia kwa ajili ya jimbo letu, kwa nia zake, lakini kwa namna ya pekee tukimwomba Mungu aendelee kuleta wafanyakazi katika shamba lake, ambalo ni shamba la dini, shamba